Amani na salama.
Amani na salama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Leo ninayo furaha kubwa kuutambulisha mji wetu wa Kwiro, mahali petu pa kwanza pa shirika tulipoanzia. Mimi ninaitwa Sister Maria Eutropia Nduye, mkuu wa shirika la masista wa upendo wa Mtakatifu Francisco, jimbo la Mahenge. Ninapenda niseme historia fupi ya mahali hapa pa Kwiro, hususani hapa katika nyumba yetu ya Yerusalemu. Mahali hapa tulipoketi saa hii au tuliposimama ni mahali ambapo ni chimbuko la shirika letu lilipoanzia. Shirika letu lilianzishwa na Mhashamu Askofu Mkuu Edgar Maranda, askofu Mkapuchini ambaye alikuwa anatawala wakati ule jimbo la Dar es Salaam ambalo lilikuwa linafika hadi huku. Mwaka 1940 Baba Askofu hayati Edgar Maranda alipata kibali Roma kwa Baba Mtakatifu cha kuanzisha shirika la kijimbo. Mwaka 1941 kikundi cha kwanza cha wasichana kilijiunga kuanza maisha ya utawa ya kumtumikia Mungu. Waasisi wetu hao walitoka katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ya waasisi hao walitokea Kipatimu, ambapo wakati huu ni jimbo la Lindi. Wasichana wawili wa kwanza kabisa ambaye alikuwa ni Elizabeth na Kipengele na Sister Clara na Mpili. Baadaye alijiunga Sister Bernardina na Muba. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi hilo liliungana na kikosi kingine cha wenzao wa jimbo mahalia, wasichana waliokuwa wakiishi katika maisha ya uhinga wakati ule wakilelewa na masista wa Bardeg, walikuwa wanakaa mahali hapa. Ndipo Askofu Edgar Maranda alipokuja na wale wasichana kutoka Kipatimu, akawaleta hapa, akawaunganisha na wasichana wa hapa waliotaka kujiunga na maisha haya. Hapa wasichana hao walipatikana wawili ambao ni Bernadeta Mfala na Benigna Chingenya. Bernadeta Mfala ni mzaliwa wa hapa Kwiro na Benigna Chingenya ni mzaliwa wa Sofi. Kwa pamoja kundi la kwanza lilianza mwaka 1941. Kikosi hiki kilianza ngazi ya malezi. Mwaka 1944 wasichana wale waliokuwa wameamua kuishi maisha haya walifikia hatua ya kuweka nadhiri zao za kwanza, na ndipo pale shirika tunaposema shirika lilianza kuhesabika moja baada ya kuweka nadhiri za kwanza kwa kundi lile. Mahali hapa kwetu ni mahali pa historia ya shirika. Ndiyo chimbuko la shirika letu lilipoanzia, ndiyo masista wa kwanza wetu walianza kuishi hapa, tukiwa tunalelewa na masista wetu wa Bardeg, wa maongozi ya Mungu wa kutoka Uswizi. Tulianza na maisha yetu ya kitawa mahali hapa, ambapo ndio hapo maisha yetu yalikuwa yameanzia hapa. Hapo ilikuwa ni mwaka 1941 masista wa kwanza walianza kuishi katika jengo hili. Tuliendelea kwa malezi hayo na huku tukiendelea kulelewa na hawa wa mama zetu wa maongozi ya Mungu chini ya uongozi wa hao mama zetu. Hapa mbele yangu ninakokutazama huku Ni maeneo ambayo wakati ule haya mabweni yalitumika kama mabweni ya wasichana wa Uhinga, yaani wale wasichana walioamua kuishi bila kuolewa, wakifundishwa taratibu na malezi mbalimbali kabla ya kuolewa, walikaa katika mabweni haya. Leo hii eneo hili linatumika kama mabweni na madarasa ya shule ya Mtakatifu Agnes hapa Kwiro. Baada ya hapa tulipoongezeka, kikundi cha masista kilikuwa na kupanuka na hivyo kufanya mahali hapa pa kutosha. Shirika liliamua kujiongeza kwa kutafuta mahali patakapotosha zaidi. Walihamishia malezi huko Sali, parokia ya Sali. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1958. Waliendelea huko na malezi, wakijishughulisha na shughuli mbalimbali za kitume, za kueneza Injili na kufundisha dini, za kuwasaidia watu katika sehemu mbalimbali za kimaendeleo na kimaisha. Mwaka 1969 wanashirika waliongezeka na hivi kufanya kwamba nafasi ile ya Sali haitoshi tena, wakahamia Itete ambako ndipo yalifanywa makao makuu ya shirika. Nyumba hii iliyo mbele yetu ilikuwa ni nyumba ya wanovisi. Tulipokuwa kule Sali tulionekana kuwa wengi, na hivi malezi yakahamia katika jengo hili wanalopita, ambao hao ni wanovisi, na wakati huo makao makuu yakiwa huko Itete. Baadaye tulipozidi kuwa wengi zaidi na tukaona jengo hili halitutoshi, na hasa kwa ajili ya utulivu wa tafakari mahali hapa pakaonekana kuwa pamebana, hasa baada ya kuonekana kwamba eneo hili limeteuliwa na kutumika kama sekondari. Tukaona kwamba kwa wanovisi mahali pa tafakari hapata wafaa tena. Ndipo malezi ya wanovisi tukayahamishia Mbingu, ambako wakati huu sasa malezi yanafanyika kule. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wito. Hivyo basi kwetu sisi ni furaha na ni shangwe tulipoona kwamba tangu kuanzishwa kwa shirika, shirika halikufifia wala halikurudi nyuma, limesonga mbele nyakati zote hadi hivi leo tunapofikia hatua ya kutangaza nia yetu ya jubilei mwaka huu 2017. Tumerudi tena mahali hapa kama kikundi cha masista wanakwaya, ambayo kwaya hii tumeita jina la mwanzilishi wetu Mhashamu Askofu Mkuu Edgar Maranda, ndiyo jina la kwaya yetu hii. Tumerudi hapa kutangaza nia yetu ya jubilei katika kanisa la Kristo Mfalme, mahali ambapo askofu mwanzilishi alitukabidhi altare ya shirika kwa Mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Tumerudi mahali hapa kwenye chimbuko la shirika letu, nyumba ya asili, nyumba ya mwanzo, nyumba ya historia ya Yerusalemu, mahali ambapo shirika letu lilianzia hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie kwa mwanga huu tulioanza nao uende mbele. 2018 tutafanya uzinduzi tarehe ya 4 Oktoba katika nyumba ya makao makuu ya shirika letu huko Itete, na 2019 tarehe ya 4 Oktoba tutahitimisha kilele cha jubilei yetu ya miaka 75 ya shirika huko Mbingu. Tunamshukuru Mungu na tunamwomba Mungu aendelee kutuongoza. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi naitwa Sister Senorina Lukwachala, msaidizi wa mama mkuu. Tuna furaha kubwa sana ya kutangaza nia ya jubilei leo hapa Kwiro, kwa kuwa tunakuja kutangaza nia kwenye nyumba ya asili, yaani nyumba ambayo masista wetu wa kwanza walilelewa, na sisi tunashukuru zaidi kwa wale waliotuanzishia shirika letu, yaani Askofu Mkuu Edgari Maranta wakisaidiana na masista wa maongozi ya Mungu, masista wa Baldeg ambao ni mama zetu waliotulea na bado wanaendelea kutulea mpaka leo, wakitusindikiza kwa sala na kwa hali na mali. Pia tunawashukuru majimbo yote mawili. Tunamshukuru Baba Askofu Ndorobo kama mlezi wa shirika letu ambaye daima yuko pamoja nasi kwa hali na mali, katika uchungu, katika furaha. Tunamshukuru pia Askofu Libena wa jimbo la Ifakara ambaye masista wetu au shirika letu linatoa huduma sehemu mbalimbali katika jimbo lile. Tunashukuru kwamba Mungu ametusaidia kueneza utume sehemu mbalimbali, ambako sasa tuko majimbo mbalimbali ya Tanzania. Tuko jimbo la Mbulu, tuko jimbo la Arusha, tuko jimbo la Singida, tuko Morogoro, tupo Dar es Salaam, Mahenge na Ifakara. Hiyo inaonyesha wazi kwamba utume wetu unakuwa na tunahitajika sana katika kanisa. Nasi tunamshukuru Mungu kwa kuonyesha karama na shukrani kwake kwa kufanya kazi zake. Asante sana, tunaomba mtuombee basi jubilei yetu iwe kumshukuru Mungu zaidi kwa mema yote aliyotutendea. Amani na salama.
Amani na salama.
Kwa jina naitwa Mwalimu Kiza Alphonse, ni mwalimu wa kwaya lakini pia ni mwalimu wa sekondari ya masista ya Mtakatifu Martini Mbingu. Ninayo furaha kubwa pia kuzungumza juu ya jubilei ya miaka 75 ya masista wa Mahenge. Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi ya uhai, lakini pia niwashukuru masista, mama mkuu kwa kunipatia nafasi hii ya kuandaa liturujia ya nyimbo kwa ajili ya jubilei. Siko peke yangu katika walei tuliochaguliwa kuandaa liturujia hiyo. Niko pamoja na Mwalimu Ligogoderi wa Ifakara pamoja na mzee wetu kipenzi kabisa Pasco Mwarabu au kwa jina maarufu wanapenda kumuita Kocha. Tumeshaandaa baadhi ya nyimbo ambazo zitatumika kwa ajili ya jubilei hiyo, na tayari nyimbo hizo masista pamoja na wanovisi wanaweza kuziimba vizuri kabisa. Lakini pia bado tunaendelea kujifunza nyimbo nyingine nyingi zaidi ambazo zitakuwa kwa ajili ya kurekodi audio kwanza na baadaye kurekodi video itakayotumika kuhamasisha jubilei hii ya miaka 75. Labda tu naweza nikaomba masista wajaribu kuimba nyimbo mbili tatu. Wimbo mmoja unaeleza historia ya kuanzishwa kwa shirika hili, na nyimbo nyingine ya pili inaeleza juu ya mashangilio ya jubilei. Mungu, Mungu tunakushukuru kwa shirika lote.
Mungu, Mungu,
Shirika letu limedumu miaka 75 sasa, lililetwa kwetu na wamisionari kutoka Uswisi, tunawashukuru. Ni miaka mingi tangu kuletwa kwetu, kwa neema ya Mungu twalifurahia, twalipenda na tuweka, tunaishi kama ndugu, tunafanya kazi yako Mungu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa shirika letu. Tunaadhimisha jubilei, tunawakumbuka mama zetu wakuu waliolipokea shirika letu kutoka mikononi mwa wamisionari Mama Agnesi alisisitiza roho ya imani
Wa kwanza alisisitiza roho ya imani kwa shirika.
kwa shirika. Mama Agnesi
Alisisitiza.
roho ya imani ya mshikamano.
Lakini pia kuna wimbo mwingine ambao unaitwa Leo ni Jubilei. Leo tunaadhimisha.
Leo tunaadhimisha jubilei, aye, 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 oye. Jubilei ya masista wa Mahenge, oye, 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 oye. Shirika la masista wa upendo wa Mtakatifu Fransisko latimiza miaka 75 tangu kuanzishwa kwake. Leo tunaadhimisha jubilei, oye, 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 oye. Jubilei ya masista wa Mahenge, oye, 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 oye.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nipende kushukuru tena, na basi tutaendelea na mazoezi ya nyimbo kwa ajili ya Jubilei. Jubilei oye!
Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Kwa jina naitwa Mnovisi Maria Vaileti Mapunda. Ni mnovisi wa mwaka wa pili. Kwa niaba ya wanovisi tunayo furaha kubwa kwa kujumuika pamoja na viongozi wa shirika letu kwa nia ya kuendeleza na kutangaza jubilei ya shirika yetu. Pamoja na hayo yote, tunapenda kumshukuru Mungu kwa yale yote aliyotujalia toka shirika lilipoanzishwa hadi hapo tutakapoazimisha jubilei ya miaka 75 ya shirika. Mungu asante. Tunamuomba Mungu hatusaidie katika kueneza neno lake popote ulimwenguni. Na pia tunamuomba hawe pamoja na viongozi wetu wa shirika ili waweze kuliongoza shirika kadiri ya kanuni na katiba ya shirika kama mwanzilishi wa shirika alivyosema.
Mungu atusaidie.
Tunapoendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya shirika letu, juu ya waanzilishi wetu wa shirika, juu ya mwanzilishi wetu Baba Mhashamu Askofu Edgar Maranta aliyeongozana na mama zetu walezi, mama zetu wa maongozi ya Mungu wa Bardeg Sisters kutoka Uswizi. Kwa pamoja wakatulea sisi na kutuunda katika malezi ili tuweze kumtumikia Mungu. Tunadumu katika karama zifuatazo. Roho ya shirika letu na karama ya shirika letu ndio hizi. Roho ya shirika letu ni kwa ajili ya kujitakatifuza sisi wenyewe wanashirika, kumtumikia Mungu kwa uchaji zaidi na kujitoa kwake kwa uwakfu. Karama ya shirika letu ni kufundisha dini, kuwasaidia mapadre katika uinjilishaji kwa kufundisha dini mashuleni, kufundisha dini kwa watu, kuwasaidia watu katika mahitaji yao mbalimbali kwa njia ya kufundisha katekesi, kuwasaidia wakoma, kuwasaidia wasiojiweza, kuwasaidia wale walioachwa na jamii wenye mtindio wa ubongo, kuwasaidia maskini na wahitaji mbalimbali katika nyanja mbalimbali, hospitalini, mashuleni na sehemu nyingine nyingi kwa ajili ya maendeleo ya jamii, kuwaelimisha wanajamii katika maisha ya kumtukuza Mungu na kumpenda Mungu. Vile vile sisi wenyewe tunajishughulisha na mambo mengine ya kawaida kabisa katika kujipatia riziki yetu kwa njia ya kilimo, ili tuweze kupata riziki na kupata nguvu katika kumtumikia Mungu. Hivyo basi, kupitia mwaliko huu wa kutangazania, ninapenda kuwaalika wasichana popote pale walipo katika nchi yetu ya Tanzania, toka majimbo mbalimbali, wenye nia, wanaotamani kuwa masista, tunawakaribisha katika shirika letu. Wenye sifa za kuingia katika shirika letu anapaswa kuwa amemaliza elimu ya shule ya msingi, mwenye uwezo wa kuandika na kusoma vizuri, tunamkaribisha. Pia tunawakaribisha wasichana wale ambao wamepitia kozi mbalimbali kama vile katekesi, ushonaji na mambo mengine mengi, mapishi, lakini wanaona wanania, na wao tunawakaribisha. Tunawakaribisha pia wale wasichana waliomaliza sekondari ya kidato cha 4 au kidato cha 6, wanaosikia sauti hiyo ya mwito wa kuwa masista, hata hao pia tunawakaribisha. Wito wa Mungu ni kwa yeyote na ni popote, na tunawakaribisha, mradi tu kwamba unafuata maadili na malezi ya kumcha Mungu. Wote tunawakaribisha. Asanteni, karibuni. Kwa mawasiliano zaidi pitia shirika letu nyumba popote pale lilipo kwenye jimbo hilo unalokaa, ulizia, utapata maelekezo. Wasiliana na mkurugenzi wa mito au paroko hapo alipo, atakuelekeza namna gani uweze kufika kwenye nyumba yetu ya malezi katika shirika letu. Kupitia mkurugenzi wa mito, wasiliana naye. Asante, karibuni wote. Karibuni wasichana, tumtumikie Mungu katika maisha haya ya wakfu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.